Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Kaisedo Wabongo, Derek David Kahimba, na hapa nipo kwenye rubaa za kimichezo na burudani za Chapesa Media ili niweze kukujuza na kukupasha kile ambacho kinakuwa kikihusiana na michezo na burudani. Kwenye line, halo.
Halo.
Naam, habari ya saizi kiongozi bwana?
Safi, mambo ni aje?
Safi, heri kabisa.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema kwa kweli.
Sawa bwana, mimi bwana nimefika ofisini hapa, nimekutana na taarifa nzito kweli kweli, pasina shaka sikulitarajia hili la Selemani Mwalimu kutumikia klabu ya soka ya Young Africans. Nini haswa ambacho kimefanyika? Ametambulishwa kwenye siku ya kilele cha wanasimba Sports Club, anatambulishwa kuelekea Young Africans. Kuna nini kwenye hili?
Yaani ni kiwewe. Hiyo taarifa imetoka asubuhi ya leo lisali moja lililopita hivi sasa, maana yake ni saa 12. Ni surprise ya maana ambayo wameamua kuifanya wananchi. Tuseme kitu kimoja, Simba waliamua kuoneshwa ladha ya mkate uko vipi, lakini wameshindwa kuula huo mkate. Sasa umepewa mkate na asali, lakini umeshindwa kuutumia mkate na asali. Yanga walichokifanya ni kuangalia mapungufu ya Simba yako wapi. Unajua stori za Simba nyingi sana zinakuwa ni pesa iko benki, pesa iko wapi, yani mkono umekuwa mzito. Sasa wao pesa zao ziko benki, alafu Mwarabu pesa yake ipo mkononi. Alafu ukiwa unalifikiria hilo, hata kwenda kugombania wachezaji kwa sasa hivi Yanga wanakuwa wako mbele ya muda kuliko Simba.
Ndio.
Alafu kama Simba walikuwa wanaangalia namba za Selemani Mwalimu msimu uliopita, magoli 10, dakika alizocheza ni chache sana,
Ndio.
lakini hawakuwa na umuhimu naye sana. Ukiangalia hata danadana zao hapo mwanzo, wamempa mkataba, wamemuongeza mkataba wakati hawajakuwa na makubaliano yoyote na Wydad. Wakamrudisha Wydad, Wydad wakafanya makubaliano nao tena, wakaambiwa walipe hela. Simba wameshindwa kulipa hela hiyo milioni 70 sio 80, unaona, kwa ada ya mkopo. Sasa unajiuliza hii timu ni ya aina gani? Ina viongozi wa aina gani ambao inafika hatua hata mwenyekiti wake wanamtenga? Maana yake ni kama kuna laana sasa inawatafuna. Sasa ukiwa unaangalia kitu kama hiko, unaikuta kwamba Yanga ni timu ambayo wameamua kutumia pesa na watagusa kila sehemu ambapo kunahitaji kutengeneza maumivu kwa wapinzani wao. Watatengeneza maumivu. Leo hii mashabiki wa Simba wote juzi wameaminishwa Selemani Mwalimu, Simba imemalizana naye.
Ni kweli.
Sasa na pesa bosi anasema iko benki. Kama pesa iko benki, maana yake mashabiki walifurahi wakaenjoy kwamba Simba amemalizana na Selemani Mwalimu, na picha ikaonyeshwa pale video Selemani anaongea. Kuna Jumamosi, si ndio? Siku ya bonanza imepita, Jumapili imepita, Jumatatu lini? Si ni jana? Leo Jumanne. Maana yake mchakato wa Selemani Mwalimu kubadili boda kutoka Msimbazi kwenda Jangwani umetumia siku moja tu.
Ndio.
Haujatumia siku nyingi, na inawezekana sasa hiyo siku ambayo Selemani Mwalimu anasema yeye bado ataendelea kuwa mwana Simba, kuwatumikia Simba, na ndio inawezekana mchakato ulianza siku hiyo hiyo. Jana ilikuwa inatafutwa namna gani kwa kupigwa picha. Umeelewa vizuri? Maanake Selemani katoka Wydad kaja Tanzania, Simba ameshindwa kufanya negotiation naye. Ameshindwa kufanya negotiation na Wydad. Nini kinachofuata?
Na ukitazama hizi picha ni kama amepiga kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans akiwa pamoja na Engineer Hersi Said. Kuna kitu hapa kwa haraka haraka.
Picha zimepigwa makao makuu ya klabu ya Yanga. Ni kwa sababu Yanga wana ofisi na wana jengo. Sasa wewe huna ofisi, huna jengo, mchezaji anakwenda wapi?
Maswala ya kujiuliza.
Kwa sababu mchezaji mwenyewe ujue hawa wachezaji wanaangalia ujue wapi kuna proper system. Sasa ukiwa unaangalia kuna sehemu kuna proper system, halafu kuna sehemu uliitumikia lakini hukuthaminika na hakuna proper system. Hata wewe Deliki, mzee wa rubaa za kimataifa, hata wewe ungechagua wapi hapo unafikiri? Kuna sehemu ambayo watu kila siku wanagombana na hauna tumaini ya kunyanyua kwapa, na kuna sehemu ambayo kuna upepo umetulia na kuna matumaini makubwa ya 90% mpaka 100 kwenye timu kunyanyua kombe, wewe ungeenda wapi?
Lakini kwa nini hiki kinafanywa na Young Africans? Mahali ambako wanatua ni mahali ambako watani zao na wao pia wamepanga kutua. Nini shida haswa?
Unajua shida, hakuna shida, shida ni matumizi ya pesa. Basi sasa kama mtu wanamtaka Feitoto, umesikia Mzee wa Rubaa?
Nakusikia kiongozi.
Kama watu wanamtaka Feitoto, wameenda kwenye bonanza, wamesema pesa iko benki. Leo hii anakuja mtu sitaki niende mbali sana, sitaki kuvuruga biashara ya watu, lakini anakuja mtu anaenda kwenye media, akitoka kwenye media anaenda kutangaza kwamba tununue kiasi hiki cha jezi ili tumpate Feitoto. Ni kweli naingia akilini? Kwa sisi tunafuatilia soka la Ulaya, sisi tunafuatilia soka la Ulaya,
Ndio.
watu waga wanawekeza pesa zao kwenye kumsajili mchezaji, na anapokuja kwenye timu, biashara yake ya mauzo ya jezi yake itarudisha thamani ya pesa ambayo amesajiliwa mchezaji. Sio sasa hivi ununue jezi kwanza ndio uanze mchakato rasmi wa kununua jezi, ukusane hiyo hela alafu ndio ukamnunue mchezaji. Kitu hakiingia akilini hata siku moja. Kwa sisi wapenda mpira na sisi wafuatiliaji mpira na sisi wadau wa mpira, ikiwemo na wewe, najua unafahamu hilo.
Ndio.
La sasa angalie mashabiki wa Simba wanavyoingizwa kwenye mkenge na mfumo wa hovyo. Ni sehemu ambayo unamwambia mtu anunue jezi kwa ajili ya Feitoto, na mchezaji huyo ambaye unajua kabisa klabu yake ni ngumu, sio ngumu tu, wana pesa katika vilabu vyote vya Tanzania. Mwarabu mzee Said Bakhresa ana